E bwana, so kinyonge, tunaendelea pale pale tulipoishia. Na leo hii hapa ilikuwa siku ya graduation ya kina Shirin anahitimu kidato chake cha 4. Kama unavyojua hivi kwenye graduation vibe kibao, wazazi lazima wafike pale. Lakini ukimwangalia Shirin hayupo na furaha kabisa. Wa kwanza akaitwa pale mbele. Bwana anayotakiwa kufika hapo mbele ni Shirin Bobby, akiwa na huzuni kabisa, na mwana anafuta machozi kwamba anaenda huko, rafiki zake akiwa anampoza, nenda pole, nenda we, nenda tu. Akanyanyuka zake na kwenda, unajua MC tena kampamba. Sasa mwamba driver wake ndo ambao amefika naye pale, akamwambia basi fresh tupande pale niwe kama mzazi wako. Lakini binti akasema haina shida, haina shida, napanda tu mwenyewe, haina shida. Lakini akiwa na huzuni vibaya mno, huku MC akiwa anazidi kumpambisha. Unajua yale maneno mengi MC lazima asifie sana. So akapanda pale juu na kuanza kumwambia kwamba huyu bwana anaitwa Shirin, maneno mengi lazima pale amsifie kabisa. Shirin akiwa tu anajiforce kuwa na furaha lakini hayupo sawa. Rafiki zake akiwa anaangalia, huko anamwangalia MC, mbona maneno mengi, mimi nataka nipokee kitu nilichokifuata niondoke. So unajua lazima MC akusifie na mambo mengi. Kwa upande wa pili bwana, kuna mtu akaonekana ameingia pale, akawa DJ Nalo kaingia pale. Kitendo cha kuingia tu paka mlinzi akashangaa, binti akiwa na furaha vibaya mno. Inavyoonekana kwamba aliyemwalika DJ Nalo katika graduation yake hii hapa, lakini kwamba alivyokuwa amuoni alikuwa na huzuni vibaya mno, lakini mwamba huyo hapa. Sawa, kwa upande wa pili wakamuonyesha kwamba jinsi gani alivyomfikishia taarifa hizo hapo kwamba ana graduation yake anamuomba afike. Mwamba akaletewa taarifa fresh. Kwa upande wa pili mwamba alipotoka pale akaenda kumwambia bosi wake kwamba na shida na hela kidogo ili nikanunue nguo, nimealikwa kuna sehemu kidogo nikapate General. General bosi akamwambia unataka hela wakati kazi hata mfanye. Yaani unataka hela kivipi? Unataka kwenda wapi? Watoto wakashangaa. Kwenda Kenya Gadu kuna nini? Bosi akamwambia unataka hela? Basi sawa, haina shida, mimi fedha nitakupatia. Hem, ngoja. Kwa Edo Boy akiwa anamwangalia tu akiwa anahuzunika. Ule Edo Boy ni mzee wa madili vibaya mno, tofauti na hapa garage, yeye ana madili yake yenyewe private. Lakini mwamba akiwa anazidi kuomba fedha kwa bosi wake, mimi nahitaji fedha kidogo tu nijiandae nivae hata nguo nzuri nini, nikiwa naenda kwenye gaduya pale kidogo niwe fresh. Akiwa anamwambia mbona kazi nafanya nyingi tu, mambo mengi mazuri. Akasema basi sawa. Akaingia mfukoni bwana bosi wake akiwa naye, akajua hapa uhakika hela inatoka. Akaingia anataka kumpa tu. Mwamba akasema ndio hii nipokee, pokea. Akageuka huko na furaha sasa. Unajua tena mshiko ushatoka kwamba the boy akawa na furaha tu. Ile anataka apokee sasa. Shika hii hela. Mbona hutaki kuchukua? Akawa na furaha. Upokee tu, akamtaka kumpiga hivi. Basi kakosa hela mwamba, akaamua tu kujikalisha zake chini, jichekesha chekesha na mambo mengine basi. Baadaye akaingia zake kufanya kazi sasa. Kwa zake biza anafungua tairi ili aendelee kupiga mchongo hapa garage kwamba atapata wapi fedha ya kumkimu. Pande pili anatokea mwamba wake rafiki yake huyo hapa Edo Boy. Kaja na mfuko na kumkabidhi. Oa, shika huo mfuko. Shika bwana. Vipi mwana kizembe hapa? Akaupokea mfuko na kutazama pale. Akatazama akakutana na nguo mzee. Ah, vipi mzee umetoa wapi hizi? Ah, wewe shika nguo hizo, inabidi upendeze mzee ili ukatishe katika gadui hapo. Kweli blaza? Akamshukuru kinyama Edo Boy mwamba akiwa anajishika kidevu tu. Jua mwenyewe madili yake. Huyo mzee ni wa madili vibaya mno, tofauti na hapa garage, anapigaga madili yake mwenyewe private yani. Kuna madawa sehemu anapendaga sana kuuza na mzee mmoja. Utakuja kuona huko mbele, ni bonge ya movie mzee. Akamwambia pale unabidi unyuke mzee, uingie pale lazima uonekane ushaini, uonekane mtu katika watu, kwamba sio tu mtu ambao umetokea tu mitaa garage, kwamba hata watu wakikuona pale umeshine, waonekana mzee, umetisha baba. Fresh basi akamshukuru pale mwamba fresh baba. Sasa wakaturudisha sasa paka mwamba alipofika pale, demo anafurahi vibaya. Huku MC akiwa na zidi kushababikia, jamani Shirin anazidi kuwa na furaha, siku yake inaenda poa kabisa. Edo DJ Nalo akiwa anapiga makofi pale. Nazidi furaha, mama akiwa pembeni hivyo anafurahi tu. Kafika bwana mtu wake alikuwa kumbe anamsubiri, ndio maana alikuwa na huzuni. Picha pale zikapigwa, furaha ya kutosha. Mwamba akiwa na vibe mwanzo mwisho yani. Haya jamani, haya jamani, leo hii ugawaji wa tuzo umekwisha kabisa. So kwa upande wa pili baadaye ukishamaliza gadusi, unajua yale mambo ya selfie nini, muhimu kupigana pigana picha nini. Kwa upande wa pili huyo hapo Shirin akafika bwana. Akamkumbatia kwa furaha zaidi. Wanafunzi wote wakawa wanashangaa tu, hey, kwa hayo pigeni picha jamani, wakamuimbia imbia nyimbo pale. Sina jua upande wa pili huko MC akiwa anaendelea, lakini kwa upande wa pili anawashangaa watu wako busy na vibe. Shirin akiwa na furaha na kumtambulisha mwamba kwamba yeye ndio mtu ambaye anamkubali vibaya mno, Kwamba bado hawajawa wapenzi hapo, lakini kwamba mwamba anarespektiwa vibaya mno na kumshika pale. Mwamba anataka kumshika kidevu pale pili. Bwana mlinzi akasimama, hey, kuna nini hapo kinataka kutokea? Watu wale nini na nini. MC pale akiwa na harakati za kufanya mpango wa kufunga graduation iishe kabisa kwa leo. Jamani, tutakutana tena kwa mwaka mwingine tena. Vibe imeisha pale, watu kila mtu anaendelea harakati zake huku. MC, unajua maneno ya MC mengi na kuwaaga pale. Akatoka bwana nje ya chuo hapo. Nje ya chuo hapo huku unajua lazima watu wamalizie la vibe na marafiki nini, pigana picha nini na mambo mengine kibao. Sasa Shirini akiwa anapiga picha la rafiki yake yule tracing. Huko upande wa nyuma huko DJ General akiwa kwa nyuma kabisa. Sasa mimi naondoka basi. Rafiki yake akamuaga pale. Hasa huyu driver wake akawa anampiga piga picha hapa. Kile kipindi anampiga picha kwa nyuma alikuwa DJ General bwana, kwa upande wa nyuma. DJ General yuko zake nyuma kashika begi lake mwenye Mnyamwezi. Wanapenda sana kutembea na begi, na hii moja kati ya staili yake. Anaipenda sana kuwa anatembea na begi kila kona anayotaka kwenda. Sasa maliza kupiga piga picha bana, anataka kuvaa joho lake ili aendelee kupiga picha. Bana alipomaliza hapo akarudi nyumbani. Sasa mwamba kipindi anakagua kagua hizi picha kwa upande wa nyuma akashangaa. Mwamba kumbe alikuwepo huko upande wa nyuma. Akawa anaizumu sasa ile picha. Piga dakika mbili nyingi wa. Anaizumu kipindi anaizumu sasa ile picha ili atazame, akashangaa, ai, mwamba yupo hapa. Kuna kitu gani? Akawa anakumbuka, ah, kumbe alikaa kwa upande wa nyuma, yule ni yule wa gereji huyo. Baada ya dakika chache bosi huyo akafika bwana, simu akaitupia kwenye kochi na kumpokea bosi wake. Akapokea mali ambazo alizokuja na bosi wake, anaenda kutupia ndani. Akamwambia niwekee chumbani kwangu hapa, poa. Bosi akawa anarudi sasa ndani. Kuja kutazama hivi kwenye kochi akakutana sasa na ile picha yule mwamba sasa. Ule General sasa. Ile kuitazama hivi akakundua hivi kuizumu vizuri hivi akaona, huyu nani huyu alokaa nyuma binti yangu anamsakazia. Mwamba akaangalia, si unajua babake ni mtu wa hasira hasira tu pale pale mzee. Hakupoteza muda akaita Shirin. Shirin akageuka, kuna nini tena huko baba kimemchanganya.